Kikubwa tunachotakiwa kuachieve hapa ni value for money. Ndugu zangu, kiukweli hatutochekea yoyote ambaye hatosimamia fedha za miradi vizuri. Na hakuna investment imefanyika kuliko wakati mwingine wote kama kipindi hichi cha Dr. Samia. Sisi humu ndani ndo tupo part of that history ya fedha nyingi ya miradi kuletwa, na bado tunategemea kupokea zingine. Sasa kama sisi hatusimamii vizuri huko chini watafanyaje? Ni lazima tusimamie miradi vizuri. Lakini jingine tusimamie sasa wale ambao ni waajiriwa wa Ofisi ya Rais TAMISEMI, walimu wetu. Lakini kwa kuwasimamia ni kuwapa hope, kutoa encouragement, kuwa motivate kufanya kazi yao vizuri. Sio sisi ndo tukawa chanzo cha lugha mbaya, tukawa chanzo cha corruption. Mtu anataka uhamisho, lazima atoe chapaa ili aweze kupata uhamisho. Mtu anataka sijui nini, lazima azungushwe. Mtu katoka Tabora kaja Dodoma au katoka Mwanza, atapitishwa huko, analala hoteli, ametumia nauli yake. Tuhakikishe tunatoa huduma kwa haraka kwa watumishi wetu, hasa walimu ambao ndio jeshi kubwa ambao tunalitegemea. Hizo KPI zote tunazoziset, anayezitekeleza ni nani?
Mwalimu.
Ni mwalimu. Ni lazima tumjali. Umeona Mheshimiwa Rais kwa kujali yeye alifanya makubwa kwa promotion. Walimu hapa wengi walikuwa wanalia promotions, ndio ilikuwa kilio kikubwa. Lakini Mheshimiwa Rais hicho kilio amekiondoa. Kipo leo? Hakipo, si ndivyo? Promotions kwa malaki na malaki ya watumishi, na katika hao majority ni walimu. Sasa sisi kwenye hivi vidogo vidogo tumsaidie Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba tunafanya workforce yetu inafanya kazi vizuri.